Kikohozi, kikohozi,
I was tell you, don't give her package of money without me be there.
Lakini hakijaribika kitu, mimi nimeona tu bora nimpe kwa sababu tayari hadi iko imeshatembea.
Umekosea sana Mr. Momba. Mimi litakuwa niwepo pale na usichokijua mimi ni sehemu kubwa mpaka kuna yule mtoto. Kuna kipindi alisha ku left kabisa, ila mimi nikajaribu kukurudisha light mpaka sasa hivi mtoto uko naye. Lakini unanikosea Mr. Momba. Unaenda kinyume na utaratibu ambao tumeongea toka mwanzo kwamba huwezi kumpa yule pesa bila mimi.
Okay. Hiyo limeshatokea. Na wewe ni mtu wangu kabisa. Hebu tufanye kama yamepita, tusameheane. Nimeteleza.
Okay.
Shogangu, hivi una habari? Zeus ndo kapewa mzigo na yule mzee.
We.
Oho, baki hapo hapo.
Kumbe kashapewa ule mzigo.
Kitambo sana.
Hata kusema sasa huyu tukimwacha na huo mzigo leo na kesho, utakuta hamna kitu. Hapa cha msingi ni kumuibukia. Sasa hapa naenda kujiandaa ndani.
Ndo sasa hivi.
Wewe unataka saa ngapi?
Mbona sasa hivi umependeza?
We.
Wewe ndio unajishaua.
Mama Zuu, nimekuja. Hujaji wangu nimekuja kumuonye mwanao. Nasikia anatembea na mume wangu.
Salama za saizi.
Nchi 26 mpaka 60.
Una haya wewe.
Utajua mwenyewe.
Mama Zuu, nimekuja mwanao anatembea na mume wangu. Wewe una ushahidi?
Sina ushahidi.
Uliwakuta?
Sijawakuta.
Sasa basi nenda polisi kaeke ushahidi.
Nasikia.
Maana hapa sina taarabi.
Una labia utakuwa nao kipindi hicho cha baadaye. Mama una haya wewe. Yaani umala kwako wewe, umala kwako unachukua paka mwanao.
Na mwenye haya sio jirani yako.
Ndio maana hapo ulipo mtu mzee mzima unataka nne kichwani. Yaani hata kujiongeza ujiongezi. Oi.
Wewe kwanza nikuulize, ngoja ngoja kwanza nikuulize kitu.
Kumbe nakusikiliza.
Wewe mtoto wa kike, mumeo anatoka vipi kwa kwako?
Haijalishi.
Ikiwa unajiamini kwenye ndoa yako, mumeo anatokaje?
Nikwambie kitu kimoja.
Utakuwa una mapungufu.
Nisikilize, sio kama mapungufu.
Una mapungufu kwenye ndoa yako.
Sawa, sawa,
Kwa hiyo kakae chini utafakari na ndoa yako, unakwama sehemu gani? Na kwa hali ulivyo, experience yako ulivyo, lazima ukwame.
nimekwama. Wewe ulioachika una ndoa ya 4 leo. Una ndoa 4 mtoto wa kike. Jiulize, nimeolewa tokea mwaka 1990 mpaka leo nipo kwa mume wangu. Hujiulizi? Sijui umenielewa mama yangu?
We, koma kunita mama mimi.
Nilikuwa yaani nilikuwa nakuvutia puzi kwanza, huna haja kuanza mtu kama mimi.
Naweza nikakuzaa mtu kama wewe mimi. Si ndio umenyata?
Kwanza
Nitakuzaaje? Wakati wewe umenyata.
unaweza kuanza mtu kama mimi?
Siwezi sababu umenyata.
Mwangalie yule mwanao Zuu, miguu imekatika katika migawanyika kama vamdame. Kumbe hata mama mtu una ushirikiano.
Kumbe ndio maana unasema mbaya, basi mumeo ukampenda na ubaya wake.
Sasa nisikilize mama, nikwambie.
Mbona unatoka macho na mtoto mbaya?
Mama nisikilize nikwambie kitu kimoja, nimekuja.
Unatokaje macho na mtoto mbaya?
Nisikilize kitu kimoja nikwambie, nimekuja kukuletea ushahidi.
Una haya wewe.
Hichi ninachokisema hapa sio kama natania, yaani nimekipania, sina mzaa mzaa.
Wewe usinitishe mimi. Wewe usinitishe mimi.
Sio, umenielewa mamangu?
Bibi usinitishe.
Nakwambia hivi, ongea na mwanao.
Nimekwenda leba kwa mapenzi na hisani. Nimemzaa mtoto mzuri na mumeo kampenda. Sasa sema na mumeo.
Sasa nisikilize, nahisi unamtuma mwanao, sijui umeenda kwa mganga kuroga sijui, alafu ulivyokuwa huna haya mama wewe.
Mwanamume arogwi, mwanamume arogwi.
Yaani unaongea msitu mwanangu kufuruka tuengo mbaya.
Mwanamume arogwi.
Inakaa umemtuma. Basi ndio wazazi wenyewe sasa hadi kwa waganga kwa kuroga tu ili mali tupate hela kula.
Ukimaliza kama huna ushahidi na unachokisema, mlango ulioingia ndio utakaotokea.
Sawa, haijalishi naenda. Humu sio kwangu, naenda humu sio kwangu.
Nyanyuka nenda. Au nikuitie winji kunyanyue.
Nisikilize, kuiruka kwani ulivyokuja uliletea winchi? Si moja kwa miguu yangu.
Nyanyuka basi nenda. Nyanyuka. Bibi unainuka au nyanyuki?
Naenda. Ila ndo naenda, hiyo ndo salamu.
Naomba uende.
Naenda sababu sio kwangu.
Naomba uende.
Ila hiyo ndo salamu.
Sinchefue mie. Nyanyuka yako ya shida, kumbe usiachwe.
Kilemba natunzwa na malezi yangu mama, natunzwa.
Huku nyuma mbele, kwani mbele wapi nyuma wapi?
Utajua natunzwa.
Mbona ueleweki?
Yaani ili ujue kama mna shida, hata kusuka hapo lipo msuki.
Nenda babu wewe unanichosha mie. Nenda usinichoshe.
Nasuka masaa 24, mwangalie kilemba kama mjane aliofilisika, nenda mbele huko.
Unatamba tena eh?
Mjana sitamba hiyo vipi? Natamba.
Unakunya mbele wapi nyuma wapi?
Mi hebu kwa subiri nikufunulie mguu wangu, funua mguu wangu.
Uwe mguu.
Funua mguu ulivyo katika va mdame, mguu julikani mbele wala nyuma, mguu na magimbi kama yote.
Unajidhalilisha wewe, unajidhalilisha. Unajidhalilisha wewe.
Mama huna haya, lakini unamtuma mwanao.
Wewe mtoto vibaya hivyo wewe.
Naenda.
Nenda babu wewe. Nenda.
Naenda na nitarudi.
Lala.
Na utapokuja utakuja kulia, nimekuja kupa salamu.
Rambi rambi za nini?
Waovyo mwangalie. Kaka mguu kama chura.
Hivi huku ndo nyuma.
Nyo.
Ndo nyuma huku.
Mjarana, mwangalie sasa una haya.
Umewahi foleni ya ugonjwa kosa kupata akili. Nyo.
Mwanangu, mwanao. Tizama macho kama vyombo vya mkojo.
Kikohozi, kikohozi, kikohozi.
Zubeda K Kibibi K.
Sio mfuata nini saa hizi nyumbani?
Kwa nini umeenda kuchukua ule mzigo hujaniambia? Mimi nimefuata changu.
Taratibu basi, mama yupo na wewe, kwani ndo mpaka uje nyumbani?
Sasa nikufuatie wapi? Wewe umeenda kuchukua mzigo hujaniambia chochote.
Basi tuongeze basi. Njoo kwanza tu.
Nini tena? Mikono inawasha, nipe changu mimi niondoke.
Sawa, lakini sukari ndio uje saa hizi nyumbani kweli?
Nipe laki yangu 1.5 niondoke, sina muda kukaa.
Sawa, sukari nakuelewa. Ile hela mimi nimeitumia yote. Mambo yalizidi sukari, lakini mimi na wewe hatushindwani. Wewe fanya nenda. Mimi nakuletea hela yako. Kwani mimi na wewe tunashindwana?
Unajua mimi sitaki utani kwenye hela.
Basi punguza sauti, mama yuko ndani mwenzio.
Kwa hiyo unanipanga.
Nenda sukari hela yako mimi nakuletea.
Mwanangu.
Abe.
Za siku.
Salama tu za nyumbani.
Salama, sijui nyie huko.
Safi za nyumbani huko.
Huko mzuri. Mbona kimya mwanangu?
Tupo, tunamshukuru Mungu.
Sio kwa ukimya huo, hata kuja kutusalimia.
Pale mimi nyumbani kwetu nitakuja tu.
Haya.
Sema pale nyumbani kwako mimi kuja napenda, lakini nikimfikiria mjomba.
Mjomba wako tena? Bado anakusumbua?
Sana tu.
Haya, nakwambia nini tena safari hii?
Mimi nitakuja nyumbani nitakusimulia kila kitu. Ngoja kwa niwahi nyumbani.
Ni kweli.
Mida.
Haya basi, karibu nyumbani.
Haya, asante shangazi.
Haya, karibu mwanangu.
Karibu.
Za saizi baba.
Salama kabisa.
Naomba nyanya za 500, kitunguu, karoti na hoho.
Ah, basi imeisha.
Kikohozi, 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 kikohozi. Alele, ale, ale, alele, ale, alele, alele, ale.
Dada, mimi bwana nimeagizwa na mzee Matiku kwa ajili ya ndugu yetu Bwana Chala. Bwana mzee Matiku mimi kaniambia ala hizi dawa. Bwana Chala hizi dawa atumie vizuri. Hizi dawa hazitaki unywe pombe. Hazitaki si utumie madude ya kijingajinga au manini sijui anaotumia. Yaani hizi dawa ndio uwe msafi, uzini, yani azinywe kwa kuzingatia.
Yaani mimi naona shida sana kwa kweli. Haambiliki, hasikii. Eh? Sasa sijui tatizo nini, mimi nashindwa kuelewa. Maana wewe kama wenzao wanakupambania, basi nawe pambana. Uitwe walau baba fulani, lakini yeye hapana yani. Ukimwambia fanya hivi hataki.
Hivi yule ni familia yetu au tumesingiziwa? Maana kuna muda mpaka yaani unashindwa hata kuelewa huyu mtu kweli. Hata tukikaa naye unajua unaona kama yani picha haziendi kabisa. Sijui labda wewe unaelewana naye vizuri. Mimi nikikutana naye yani dakika maneno mawili mbele, maneno mawili mbele, yani iko speed yani ndio yote iko.
Spidi hata mimi mwenyewe ananipitaga hivyo hivyo, hata kuniuliza dada leo umeamkaje hakuna. Yaani yeye umwambie pombe tu. Pombe ndo rafiki yake mkubwa. Uone anavyochakaa na pombe yule. Ndivyo anavyokuwa mdogo wako yule. Kutwa wenzao anafanya kazi ya kumpiga huko. Kila siku analianzisha wenzao anamkung'uta na watamtoa meno yote yale. Yaani kachakaa kawa mzee sasa hivi.
Mimi mwenyewe hapa tuna kesi naye. Sema basi. Yaani najikaza lakini nina kesi naye kubwa tu lakini najikaza tu. Huwezi amini. Sasa wewe mimi niseme kitu kimoja dada yangu. Hizi dawa mpe. Msisitize. Mzee Matiku kasema hizi ndo za mwisho. Sawa? Yaani hizo kama akiharibu tena yani mimi ndo nimeenda mimi kumuomba, maana hii ni fedhea, tunazalilika sisi.
Pamoja na hivyo mzee wangu Mapwia, kwa sababu gani hii gari wewe mwenyewe unajua hii gari hii imeshakuwa sasa hivi sasa ni majanga. Kila siku nachoma sindano za tetenasi kwa sababu ya gari yako hii.
Sio hivyo mzee Mapwia, nisikilize. Hii gari wewe hutaki kuitia hela, ndio maana matatizo haya yote yanakuwepo. Kwa sababu ungeweka hela hii gari tungeitengeneza fresh na mambo yote yangeenda vizuri. Ila wewe tatizo lako linalokuumiza wewe mzee ni mbaili, ubaili ndio unaokuharibu. Alafu sasa kwani kama ndio hivyo, sasa si bora tu basi hata uikate tu ukauza scraper, eh? Au basi bora uitupe. Basi watu hata waokote. Vipi mjomba?
Fresh unakuwaje?
Ah, poa.
Bwana mimi nataka nichomoke.
Ah, na unachomoka. Ah, fresh bana. Hii bana tupo brother.
Ila kuna kitu kimoja nataka nikuulize.
Ah.
Hivi ile jeki yangu ile iko wapi?
Jeki.
Maana nimemuuliza Chala naona anaongea mambo mbele nyuma nyuma mbele, yani haeleweki, yani anyooshi jibu moja nikamuelewa.
Mimi mjomba, ngoja nikwambie ukweli. Kwa sababu gani? Chala anashindwa tu kuongea ukweli. Nataka nikwambie kitu cha ukweli. Nilivyoiona jeki pale ndani, pale gereji pale. Chala akaniambia bana, hii jeki ya kwangu. Sasa sijui ndio ina kutukutu hivi pembeni, si ndio? Akaniambiaje kwamba bana, hii jeki mimi ya kwangu. Sasa unajua jeki unani Chala, mimi nilikuwa namdai oili yangu. Alichukua oili yangu, kuna mtu siku hiyo alikuja nikamwagia oili, nilikuwa nimehifadhi oili yangu chafu, akaenda kuiuza 20,000, alafu mimi hajanipa hata shilingi 10. Akajifanya sijui ana majanga yake sijui nini na nini, hakunilipa ile hela. Sasa ikawa mimi namdai elfu hizi 20,000. Kila siku Chala anipe hela yangu. Ndio sikio mimi nakuja kuiona jeki, ananiambiaje bana, hii jeki mimi ya kwangu. Umeona, ikabidi mimi nichukue ile jeki nikaenda kuiuza ili mradi kujilipiza ile nini ile hela yangu ambayo namdai. Kwa hiyo nikawa nimemalizana na hivyo, na jeki yenyewe imekuwa majanga, hata hela yenyewe sijapata. Mwisho wa siku yani jeki yenyewe imepotea, ila ndio hivyo.
Kwa hiyo ni Chala mimi ananidhulumu yani anajifanyia mjanja, si ndio maana yake?
Itakuwa labda anakuchezea mchezo, si bora sasa nikikwambia ukweli.
Poa.
Poa bana mjomba.
Mimi nitajua nitafanya nini.
Poa mjomba, mimi ndio hivyo, maana mimi siwezi kuongea chochote. Yeye mwenyewe kila siku ndio vile.
Fresh. Haina noma.
Fresh. Ah, poa poa.
Tozbi, nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi ufanye kazi. Sio, umenielewa?
Nakupata.
Maanake siku hizi mume wangu simuelewi hata kidogo. Unajua simuelewi?
Mm.
10 haikai 9 isimami. Yaani simuelewi tu. Imefika tu sasa hivi mume wangu anaenda kuoga na simu chooni.
Lakini sasa Sofi, hebu unajua tunavyokuwa tunazungumza tuangalie na mazingira. Sawa? Hapa ni nyumbani kwako. Je, huyo jamaa ndani yupo hayupo? Maanake sijakuwa tunatapika hapa afu kumbe mtu yuko ndani anatusikiliza.
Jamaa amesafiri. Na laiti kama angekuwa mimi nisingekuita hapa, ningejua sehemu gani nikupeleke.
Hapo sawa. Sawa, eh?
Yaani siku hizi amekuwa ni simuelewi hata kidogo. Yaani amekuwa ni mtu mzima lakini hata jitambui. Simu kila kati simu. Yaani fika tu simu mume wangu akaenda chooni anabeba suruali yake. Ile suruali ukiangalia kaeka simu. Ukifika chooni ukimfuatilia unasikia minong'ono, unajua vipi? Chooni anakaa masaa 4 chooni. Kuoga gani huko? Masaa 4. Yaani sasa hata ile mapenzi sio kama zamani. Zamani nikimpelekea maji chooni nataka nikamuogeshe, kile sasa hivi hataki kitu hata kidogo, hata kusikia hicho kitu hataki.
Sofi bwana, ya unanipa kazi za kitoto toto. Ni kazi nyepesi nyepesi za kupata hela.
Kwangu mimi ni ngumu na ndio maana nikakuita wewe.
Sasa da Sofi, labda nikwambie kitu kimoja. Kesi umeileta mahakamani na mimi ndo hakimu.
Nakuaminia.
Sawa?
Nimekuelewa vizuri.
Yaani ukizungumzia Tosbi katika mtaa huu wananijua vizuri.
Nakufahamu, nakufahamu.
Sawa? Yaani wanamuita kindege posti yule hivi. Yaani chapu.
Ehe.
Sawa. Ila sasa mtu anafanya kazi kwa malipo, malipo yapo.
Sasa nifanye kazi yangu. Mimi nitakupa kianzio. Yaani nifanye kazi nikupe mpunga, niamini kwangu mimi.
Yaani hilo limeisha. Alafu sasa nikwambie kitu kimoja. Yule bwana alikuwa namkuta simu tofauti tofauti na watu.
Kikohozi, kikohozi, alele, ale, ale, alele, ale, alele, alele, ale, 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 yeah, yeah. Ale, ale, ale,